Mtazamaji wa Mawengi TV, tumepata nafasi ya kukutana na dada yetu Tina Rogati, miongoni mwa comedians wa kike pia ambao wanafanya vizuri. Leo kapata dili pia, tunapiga naye story nyingi pia kuhusiana na hilo deal na mambo mengine pia ya filamu na vitu kaa hizo. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Uko poa?
Majukumu yanaenda?
Mungu anasaidia.
Umepata dili miongoni mwa dili kubwa pia. Kuna watu wametoka kwenye hiyo dili kama ambavyo tumeambiwa. Wewe umepata hiyo nafasi. Kwanza unajisikiaje?
Nitaka nikujibu sijisikii chochote, nikagairi, kumbe siko stejini. Nimejisikia furaha. Mtu yote katika mafanikio lazima ajisikie furaha. Nimeshukuru pia, mshukuru Mungu ni neema. Yeah.
Mara kwanza simu inaita, unasikia kwamba njoo unabidi usaini. Hiyo moment ilikuwaje?
Oh, ya sio poa. Ni moment nzuri ambayo kila mtu anaitamani kwa kijana ambaye anapambana au kama sisi ambao tuna wenye vipaji tunavyovionyesha. Kwa kuna kitu ukikifanya unajisikia furaha. Kwa mimi nilifurahi sana, au nilikuwa so excited kwamba oya, kwa hiyo ni dili. Nilifurahia tuseme. Yeah.
Inaweza ikawa ni miongoni mwa dili kubwa kwa muda wako ambao umelipata.
Kwa upande wa matangazo ni dili langu kubwa kwa sababu sijawahi kupata endorsement ya ukubwa huu, yani sijawahi kupata ubalozi wa ukubwa huu. Nafanya tu matangazo ya kawaida, kuposti, kufanyeje basi, lakini kwa upande wa matangazo basi hili ni tangazo langu kubwa na ndo mara yangu ya kwanza.
Unaweza ukatuibia siri pia kama shingapi tumepata?
Na sio kweli. Sio kweli. Vitu hivyo ni vitu personal. Ndio maana hata Biblia inakwambia ukitoa fungu lako la kumi sio sadaka, mkono wako wa kushoto, mkono mwingine usijue umetoa shilingi ngapi. Kwa hiyo ni mambo binafsi, huwezi kumwambia mtu, lakini hela nzuri tu.
Kitu gani sasa ambacho unaahidi? Kuna watu walitoka pia tumetajiwa hadi majina. Wewe umepata hii nafasi, utaitumia vipi kuhakikisha na wewe tusije tukaona tena Tina naye katolewa tena kapunguza?
Okay, nina imani mimi ni mfanyakazi mzuri sana. Kwa nitawaaminisha kwamba ninastahili kuwa endelevu, ninastahili kuwepo, ninastahili kuonekana nafanya kitu bora. Kwa nitafanya juhudi tu kwenye matangazo yangu kufanya kitu kizuri ili nisije na mimi nikatoka.
Okay, turudi kidogo kwenye masuala ya filamu. Especially tamthilia. Nimeona kwenye Siri uko pale unafanya vizuri by the way. Kwanza ni ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye tamthilia ukiacha vichekesho?
Na hope sio mara yangu ya kwanza, ila ndo mara yangu ya kwanza kwa tamthilia kubwa. Yeah, lakini nimepita tamthilia nyingi tu, nimepita Sinia ya DSTV, nimepita Mama Kimbo, nimepita ya Idris Sultan inaitwa Ndom, vitu kama hivyo. Nimecheza movie inaitwa The Green Tanzanite. Lakini kwenye kuonekana kwa ukubwa ni hii Siri ndo mara ya kwanza kwa sababu nimepewa role kubwa hivyo.
Na ilikuwaje yani mpaka ukapatikana na ukatakiwa kuwa pale kwenye hiyo character, na uliipokeaje?
Kwanza sikuamini kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba muda mrefu sana, Mungu nijalie one day nionyeshe kipaji changu. Nilikuwa natamani sana nipate tamthilia nionyeshe kipaji. Pia uzuri sasa wa Mungu, nilikuwa pia naomba one day nifanye kazi na Irene Paul. Yaani ilikuwa ni bonge la dream mpaka nikawa naota sasa ndoto niko na Irene Paul. Kwa simu ilivyoita kwamba oya unaitwa sehemu fulani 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 fulani. Sikujua kama naenda kukutana na nani, lakini nilipofika kule nikakutana na hilo deal kwamba oya kazi iko hivi na Irene Paul mwenyewe anataka acheze na mtu wa design yako na yeye mwenyewe ndo kakuchagua. Kwa I say ilikuwa ni furaha kwangu na niliona nimebarikiwa sana kwa sababu mpaka mtu mwenyewe msanii mkubwa anakuchagua, anatamani afanye na wewe kazi, na hiyo nafasi ilikuwa ya mtu mwingine, haikuwa ya kwangu kwa sababu hata demo alishtua mtu mwingine. Ya, kwa aliletewa wasanii wengi lakini alisema ninaona ni huyu. Kwa nahisi tu ni neema ya Mungu ilimgusa yeye kunichagua mimi. Ya, kwa hiyo ni Mungu. Kwa I was very happy kwamba oya hii sehemu sio poa. Kwa hiyo nikasema nitafanya vizuri nihakikishe kupitia hii nafasi sasa tamthilia nyingine zinifuate. Kwa hiyo maana hata kwenye Siri kama unavyoona Diana amekamua kweli, yani ameforce sasa nionyeshe angalau ujuzi wangu japokuwa sio wote, lakini at least mtu aweze kuniamini kesho kunipa kazi nyingine.
Wewe ni comedian lakini ile ni kama ina userious fulani. Haikuwa ni sehemu ya changamoto kwa upande wako?
Hapana kabisa, sio changamoto. Kwa sababu gani? Watu wengi hawanijui mimi ninafanya maigizo vizuri kuliko comedy. Yaani comedy kama tu nimeenda tu, lakini mimi ni very good kwenye kuigiza sana, afu naigiza kitu chochote kile duniani. Ila kwenye comedy nilienda tu kutokana na mazingira. Si unajua maisha sometimes yanakupeleka sehemu, lakini in my heart comedy haiko sana kama maigizo. Yaani maigizo ndio.
Okay.
Na pengine kwenye kuifanya hiyo kazi kama ambavyo umesema, kulikuwa kuna vitu gani ambavyo ulipenda, lakini vitu gani pia ilikuwa changamoto, lakini ukakomaa hivyo hivyo mpaka leo tunaona inafanya vizuri?
Okay, ambavyo nimependa ni story nzuri. Story kali, role nilopewa ni nzuri. Wanashoot vizuri, yani Faridi Uwezo ndio cameraman anatisha mle, yani nilipenda hizo angles, hakukuwa na ugomvi ugomvi, upendo ulikuwa mwingi, kuelewana, kupatana. Yeah, ambako sijapenda ni ile wewe unawahi labda saa 2 natakiwa mfanye kazi, mwenzako amechelewa sana, au mko location wewe umeshika script mwenzako hajashika. Vitu kama hivyo, yani kwenye kukwamishana tu kibinadamu, vitu kama yes, ila hamna changamoto kubwa zaidi.
Komenti za mtandaoni kuhusiana na series ya Siri, huwa unazipitia na unazichukuliaje?
Ya, huwa nasoma, nashukuru Mungu, na komenti nyingi sana ni nzuri za kumpongeza Diana, kumpokea vizuri Diana, kumpenda Diana. Nyingi kwa kweli ni nzuri. Za tofauti ni za kukosoa tu, labda hiyo sini imekuwa hivi, hii hapa mmezingua, hapa inatakiwa hivi hivi, zipo, lakini in general sio kwamba zangu peke yangu kama nakosolewa, hapana. Moja tu ndo nilikosolewa binafsi, nilikuwa nimeonyesha kama nimezimia, lakini macho nilipe pesa. Lile lilikuwa kosa ni la editor. So, unajua vitu ni mambo ni mengi na wenyewe na vitu vingi ya. Kwa baada yake kipande ambacho sijafanya hivyo macho, aliweka kile ambacho nimefanya hivyo macho. Kwa hiyo labda ndio ilikuwa personal. Lakini nyingi ni nasifiwa, nyingi na wanapenda. Mpaka kuna watu wengine wanasema, ah, Diana kama hivyo mimi siangalii hivyo.
Kuna milango sasa imefunguka baada ya hapa, pengine series nyingine sasa au issues zingine ambazo pengine unahisi kabisa hizi zimetokana na hii kuonekana.
Sorry, rudia swali.
Swali langu kwamba baada ya kufanya Siri inafanya vizuri actually, baada ya hapo inawezekana pia kuna watu wengine wamekutafuta kwa ajili labda ya tamthilia zao, au labda kuna deals zingine zimetokana na hii Siri kufanya vizuri.
Ya, simu zipo nyingi tu kwamba amefanya vizuri kwenye Siri, hongera, ila nina project yangu fulani naanza siku fulani nitakucheki. Nyingi zipo nyingi sana. Kwa ya, zipo nyingi, nasubiri tu ambaye atapanda dau zaidi au ambaye atafanya kunihitaji zaidi ndio nitakayefanya naye. Ila simu ziko nyingi sana kwenye kupongezwa kwenye Siri na kuambiwa kwamba nitakupa deal fulani kutokana na ulivyoigiza mle. Kwa na ipo pia tamthilia nyingine ambayo nimeanza kuishoot, ipo. Kitoka inshallah itaonekana.
Kuna sini yoyote ambayo ilikupa ugumu kwenye Siri?
Sini ngumu zilikuwa mbili. Sini ya kwanza ni hiyo nimelala nimezimia. Kwa sababu ilibidi nimekaa njaa siku 3, kwa hiyo siongei, sipumui sana, yani napumua kama nimezimia tuseme. Kwa hiyo kuweka macho hivi muda wote, yani sipepese wala ilikuwa ngumu kwa sababu upepo unapiga, yeah. Sini nyingine niko porini, boda boda amekuja, rafiki yangu ameenda kufuata mafuta sheri, niko peke yangu, niko na maiti kwenye gari, alafu ni usiku. Alafu kaja mkaka boda boda, tunagombana, anataka kuniibia, kwa hiyo lazima tupigane, yani nimzuie asiniibie. Kwa hiyo kwenye kupigana pale kidogo ilikuwa changamoto, maana sio vitu vyangu kwa kweli. Naweza nikaonekana kama nina nguvu sijui nini, lakini mimi mambo hayo sio mambo yangu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini nilipenda kwa sababu naipenda kazi yangu.
Okay, turudi kwenye comedy kidogo. Kwanza game sasa hivi unaionaje?
Game inakuwa, by the way, inakuwa vizuri sana, inakuja kwa kasi. Ni tasnia ambayo kwa kweli sasa hivi hata mwekezaji lazima awekeze kwenye comedy.
Kwa upande wa watoto wa kike ambao wanachekesha si wengi sana kama wa kiume, lakini pia huku kwa upande wenu competition ikoje upande wa watoto wa kike?
Shida ya mimi waga si compete, hiyo ndo shida. Mimi wanafanya mimi kama mimi. Baby kama kuna mtu yeye ndo ana compete na mimi. Mimi nafanya mimi kama mimi kwa sababu na imani kila mtu ana ladha yake. Mimi siwezi kuwa wewe, mimi fulani hawezi kuwa mimi. Kwa mimi na imani kila mtu ana ladha yake. Kama wanaume wengi wako wengi wanafanya, kwa nini sisi wanawake tuko wachache na tufanye competition? Ya, kwa mimi binafsi sioni tatizo, na pia natamani tuwe wengi zaidi. Tukiwa wengi sasa hapo ndo kuna competition. Lakini sasa hivi tuko watatu, sio wanne, yani vitu ambavyo bado huwezi utakuwa Mswahili kama una compete na mwenzio afu bado mko watatu wanne. Mimi tu hata 7 10. Pale sasa tunasema hapa sasa tunapambania hii kombe.
Na waga mnashirikishana idea kwamba hii hapa hivi, hebu iangalie hii inachekesha au vipi, ama kila mtu anaenda tu?
Ni kila mtu anaandika kivyake, lakini kuna siku za mazoezi za rehearsal, tunakutana rehearsal, tuna Chambua kwamba haya Tina mbaya, Tina hii weka hivi, hapa toa hivi. Kwa hiyo ni hivyo.
Kuna ile tabia ya comedian kurudia jokes ambazo tayari ashazifanya nyuma huko zamani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasemwa sana na mashabiki. Hii inakuwa ni kukosa ubunifu ama labda ilichekesha sana ndio maana unaamua kuirudia, ama inakuwaje kwa upande wako?
Mimi naona ni uvivu tu kwa sababu ya majukumu mengi. Unakuta labda muda wa kuandaa show ulikosa, ulikuwa na mitihani mingine huko, kwa hiyo unakuta bora tu nirudie ile fulani fulani fulani. Nicho tu, hamna kingine. Ni uvivu tu wa kuandaa material. Sababu inategemea show imekukuta kwenye muda gani. Yeah.
Mtu gani anakuchekesha zaidi ukiacha wewe mwenyewe unafanya comedy? Nani mwingine ambao kikaa kweli unacheka yani wewe mwenyewe?
Eliud, Tex Dula, Leonardo, Chadi. Yeah. Anachekesha, napenda.
Okay.
Kipotoshi.
Umefikiria kutengeneza hizi kama movie tunasema, ushawahi kufikiria kuingia huko pia? Kuandaza kwako mwenyewe binafsi?
Yeah, nimewahi kuandaa nikafeli, pia this time naandaa. Kama ukienda kwenye page yangu pale utaona imeandikwa huyu sio nyingi coming soon. Kwa ni kitu changu binafsi cha YouTube ambacho nakianzisha, so watu wa subscribe tu.
Na inakuwa ni comedy ama serious?
Mixer ni drama, ina serious, ina comedy, maisha ya kawaida yani, yana kila kitu. Kwa hiyo utamuona Tina kwenye serious, pia utamuona kwenye comedy hivyo.
Umepata ugumu wote kwenye kuiandaa?
Ugumu upo. Hamna jambo dogo duniani, ugumu upo, vitu ni vingi, kukwamishwa, hivyo vitu ni vingi sana. Yeah.
Ukikutana na mtu shabiki yako anajua kabisa wewe ni comedian, anakuambia nichekeshe hivi, hiyo waga unaipokeaje? Na unaweza kumchekesha?
Kwanza siwezi kukuchekesha ukiniambia nichekeshe, ni kama oya, hebu nichekeshe. Yaani kama umenidharau, umenichukulia poa. Yeah, lakini inategemea tuko mazingira gani. Yeah, lakini sipendi mtu aniambie nichekeshe. Oya, hebu nichekeshe. Yaani kama kweli wewe mchekeshaji basi nichekeshe. Yaani kama umeniambia hivyo. Yes. Kwa sipendagi.